Lakini bado tungali tukiangazia macho suala la chakula, na sasa ni jijini Dar es Salaam ambapo Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amesisitiza kuwa Tanzania hakuna njaa kama inavyoelezwa na baadhi ya watu.
Waziri Dr. Tizeba amesema hayo baada ya kukutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kusema kuwa baadhi ya mazao hasa mahindi yamepanda bei katika baadhi ya masoko na sio kweli kwamba kuna baa la njaa nchini.
Nao mfumo madhubuti kabisa wa kutathmini hali ya chakula nchini eneo kwa eneo, eneo kwa eneo. Serikali mamlaka yake iko mpaka katika ngazi ya kitongoji. Kwa hivyo tunao uwezo wa kutathmini hali ya chakula na upatikanaji wake nchini eneo kwa eneo, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Nchi hii, hali ya hewa ya nchi hii haifanani nchi nzima, na kwa hivyo uvunaji au upatikanaji wa chakula miaka yote umekuwa na tofauti kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na kwa ujumla nafaka tuliokuwa tumevuna, tulikuwa kama nchi tulikuwa na ziada ya karibia tani milioni 3 na zaidi. Kama nchi tulivuna, yani utoshelevu wetu ulikuwa kwa 124%. Kwa hivyo tulikuwa na ziada ya takriban tani zaidi ya milioni 3. Chakula bado wananchi wanacho. Jambo lililojitokeza wazi ni kwamba bei za chakula hasa mahindi, narudia, bei za chakula hasa mahindi ndizo zimepanda bei kuliko wastani wa miaka mingine katika msimu kama huu. Kwa hivyo tusitumie, ndugu zangu, naomba tu sana wote kabisa, wananchi, viongozi wa aina mbalimbali, viongozi wa aina mbalimbali, wako viongozi wa kisiasa, wa kijamii, wa kinini, viongozi wa aina mbalimbali, tusitumie ukame huu kwenye baadhi ya maeneo ya nchi kupeleka ujumbe ambao sio sahihi kwa taifa. Akiba ya chakula kwa wananchi wenyewe bado ipo. Tumezunguka, kuna watu bado wamefungia tani nyingi tu, wafanyabiashara tani nyingi chungu mzima wamefungia kwenye majumba yao, magodauni, kila mahali, maelfu ya tani.